Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Haya, asante sana. Mwingine ambaye ni wa chama, Mzee Mangula, njoo zungumze kwa au mzee katibu mkuu, nao njoo salimu kidogo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa chama kingine hapa? Njoo tusogea, sogea hapa mzee. Subiri kwanza. Haya, njoo mzee wangu hapa. Salimu kidogo wakuone. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano oye! Watanzania oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Rais wa Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku ya furaha kama alivyosema rais wetu, anasherehekea uhuru na sisi tunasherehekea uhuru. Kiukweli ni kwamba Tanzania imepiga hatua chini ya uongozi wake, pamoja na kwamba amekamata nyayo za waliopita, lakini mwenzetu ameongeza spidi kubwa kiasi cha kutosha kabisa. Ni kweli kabisa kwamba Tanzania imefanya mabadiliko. Sisi juzi tumekwenda kuangalia handaki lililochimbwa kiasi ya kilomita 2 ambayo itapita reli ya umeme. Ni jambo la ajabu sana kwa Tanzania. Tanzania oye! Magufuli oye! Tunamshukuru sana. Asante.
Taja jina lako.
Jina langu naitwa Saidi Sudi Saidi, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima Tanzania ambacho kinajulikana kama African Alliance for Tanzania Farmers Party. Asante. Tafuta mkono hapa.
Watanzania oye! Uhuru oye! Mheshimiwa Rais, mimi na wasia nilipewa, nataka niuseme. Mwaka 1984 Baba wa Taifa aliniambia yafuatayo: Hamadi, wewe ni kijana, kawaambie vijana wenzako wasisahau mambo yafuatayo. Kwanza, wasisahau kwamba hakukuwa na Tanganyika iliyo uhuru kama tarehe 9 hatukupata uhuru, wala hakuna uhuru wa Zanzibar kama Zanzibar hakufanyika mapinduzi. Lakini vile vile haikupatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi mbili hizo huru hazikuungana. Atakayepuuza na kudharau na kutekeleza mambo hayo atakuwa haifanyii haki nchi yetu. Pili, hakuna maendeleo yatakayopatikana kama hayashirikishi watu. Maana maendeleo yanakuja kwa mambo watu wenyewe wameshiriki kikamilifu katika maendeleo yao. Na ili washiriki katika maendeleo lazima wahakikishe wanashiriki katika kuwachagua wale ambao wanataka waendeleze maendeleo hayo. Naomba kuwasilisha salamu hizi Katika siku hii muhimu sana ya uhuru wetu, tuulinde, tudumishe nchi yetu, na amani na utulivu ndio silaha ya maendeleo yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Mzee Mangula, dakika moja. Second.
CCM oye! Sungusungu muliho? Basungusungu muliho? CCM njo chama, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na nyundo angu CCM njo, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na CCM oye!
Haya, huyu ni Mzee Mangula. Ndugu zangu, kwa sababu leo ni siku ya sherehe, niliomba mawaziri wakuu wastaafu ambao tunao hapa wane waje wawasalimu, angalau msikie sauti zao. Walishiriki katika maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Pinda, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Malecela. Second, second, msalimu tu hapa. Anza na Pinda hapa. Pinda Mizengo.
Kwanza na mababu.
Salimu.
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Marais wastaafu, mzee wetu kutoka Zanzibar Rais Dr. Shein, na kwa ujumla meza kuu yote, mimi nimesimama tu kumshukuru Rais kwa kunipa nafasi hii, angalau mjue kwamba tupo tunajitahidi kumuunga mkono na kuungana wa Tanzania kadri itakavyowezekana. Kubwa tu naomba sana tushikilie amani na utulivu wa taifa letu kama msingi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mwanza oye!
Oe. Asante sana.
Obeja sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Lowassa. Karibu.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, ninyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Bwana Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, Ali Selema, Ali Selema, CCM hoye!
Chinja. Mheshimiwa Sumaye. Karibu baba.
Nisogee. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kusema neno moja au mawili kuhusu sikukuu ya leo. Leo tunasherehekea uhuru ambao tuliupata wakati huo, lakini kama alivyoeleza Rais, bado tuna kazi kubwa ya kupata uhuru wa kiuchumi ili taifa lisiwe tegemezi. Bado tuna tatizo la utegemezi, lakini naamini kwamba kwa kazi inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tatu na zingine zote za nyuma zilizofanya, Ninaamini kabisa kwamba tutakuwa tunakaribia sana kupata uhuru wa uchumi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi njema. Asante sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.